Ilikuwa ni friendly match kati ya Bongo Movie Team pamoja na timu ya TPA, na tulikuwa tunachuana kwa ajili ya kuleta kwanza uhusiano, kwa sababu timu ya Bongo Movie imekuwa kipindi kidogo hakijawahi kuonekana kwenye shughuli kama hii. Kwa hiyo tumeanza na TPA na tutaendelea kuonyesha ushirikiano na mashirika mengine mbalimbali.
Kwa nini mmeamua mcheze na timu ya Bandari TK?
Kwa sababu ya uhusiano tuliokuwa nao, lakini vile vile na wao pia wana timu yao nzuri ambayo imetufikia na tumeona maombi yao na tumeyapokea na ndio tumejikuta tukianza pamoja katika michuano hii.
Au mmeangalia wapi mmeweza mkascore mapema?
Na hapana, of course na timu yao pia iko vizuri. Kama unavyojua mpira unadunda wakati mwingine, kuna kushinda, kufungwa na kutoa draw. Kwa hiyo tumetoka 1-0 na tumepokea matokeo. Yeah.
Kwa hiyo mmepokea matokeo kabisa.
Kabisa, na kwa sababu ndio kwanza tunaanza sio mbaya.
Labda ulipokaa na kutafakari baada ya nyinyi kufungwa, kosa liko wapi kwa upande wenu Bongo Movie?
Tunaweza nikasema kwamba mpira umechezwa na goli lenyewe walipata ilikuwa sio la kiufundi, na hakika sisi tuliweza kucheza mpira na tuliweza ku maintain mpira dakika 35 ya kwanza, half time ya kwanza, 35 ya pili, dakika za mwisho ndo walijikuta wamepata goli. Tusubiri, tutaendelea kuwaona Bongo Movie Team ikiwa kama kocha, tusisahau tutakuwa tuna matokeo mengine mazuri.
Au sio? Sasa tupo 2024 mpaka hapa tulipofika, tupo mwezi wa 4. Maendeleo ya Bongo Movie unayaonaje hapa alipofika?
Bongo Movie inakuwa na inaendelea kukua kwa sababu tasnia yenyewe imekuwa na tunaona watu wakifanya vizuri kwenye tamthilia mbalimbali. Azam TV pamoja na DSTV wameonyesha ushirikiano mzuri kwa waigizaji wengi, zinawaendesha familia zao takriban miaka mingi. Hapa nitazungumzia tamthilia yangu ya Huba ambayo imenilea toka 2016 mpaka sasa hivi na imeweza kuwalea wasanii wenzangu pamoja na familia zao. Kwa hiyo ni kitu kikubwa unapokuta kazi ya sanaa inawaajiri wasanii kwa kila siku.
Japo sasa hivi hauonekani kwenye Huba muda mrefu kweli kweli, labda kuna vitu gani ambavyo labda vinaendelea hapa kutowewe kuonekana kwenye Huba?
Tusisahau pia mimi nafanya shughuli za kirubani. Sasa kidogo pamoja na story ilikuwa inanihitaji pia niende break. Kwa hiyo ukichanganya na upande wangu wa pili wa harakati zangu za urubani, kwa hiyo vitu viwili vimesababisha mimi kutokuwepo, lakini nitarejea na nitaendelea kusakata gurudumu la tamthilia ya Huba.
Labda aliye replace nafasi yako ni nani pale?
Hakuna aliye replace nafasi yangu. Mimi kwenye story nimetoka kama nimepata matatizo, nimepata ajali, kwa hiyo nilikwenda nje kutibiwa.
Sawa sawa. Sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni Lamata kumtoa Maria na kumweka Lulu kwenye Jua Kali. Labda hii inaleta picha gani na hiki ambacho kinaendelea zaidi ulivyoangalia Jua Kali hapa ilipofika na mabadiliko ambayo Lamata aliyafanya?
Unajua wakati mwingine kazi ya sanaa inajengwa na watu wengi, inajengwa na director, inajengwa na waigizaji, inajengwa na waandishi, inajengwa na watu wa production. Kwa hiyo kuna wakati lazima director analazimika kufanya jambo kutokana na chanzo au sababu. Siwezi kujua vyanzo vya sababu, lakini nafikiri ni changamoto tu ya waigizaji. Panapotokea changamoto, basi director hana budi kufanya mabadiliko.
Lakini wengi wanazungumza kwamba Lamata anagawa mashabiki kulingana na hiki kitu ambacho amekifanya, maana imekuwa ghafla kweli kweli, watu walitegemea kwamba kesho yake tutaona muendelezo, lakini wanamuona Lulu. Sasa hapo kidogo kunaleta maswali mengi kwamba huenda Lamata akagawa mashabiki na Jua Kali ikapoteza nguvu kama ilivyokuwa mwanzo.
Kiukweli siwezi kwenda deep zaidi kwa sababu mimi siko kwenye tamthilia ya Jua Kali, naiona tu kwa nje na anafanya vizuri, na haya nafikiri mhusika yeye ana majibu ya kutosha kuliko mimi.
Changamoto ya rubani ni nini hasa? Kama unasukuma ndege, unaendesha ndege nini?
Hakuna sehemu ambapo panakosa changamoto. Elimu ya urubani ni elimu ya gharama kubwa na inahitaji utulivu, kwa hiyo niombeni.
Rammy Galis, kwa kumalizia, tunaona una posti sana mandinga ya kifahari. Je, ni kitu ambacho unapenda zaidi kuwa na mandinga ya kifahari, kuwa unakuwa comfortable, na pia magari yayo yote yale ni ya kwako? Maana tunaona magari yote ya kifahari mara nyingi unayaposti sana wewe.
Okay, swali ambalo ni la ndani zaidi, nafikiri wao wanaonifahamu zaidi wanajua yale magari ni ya nani, niwaachie wanaoniona nayo tu. Siwezi kujitamba kujisifu ni ya kwangu ama ni ya nani, lakini alhamdulillah ni sehemu za vitu ambavyo navipenda na sehemu ya maisha yangu pia, kwa sababu maisha ya entertainment yanahitaji hivyo vitu ili uweze kuwa mkubwa. Yanahitaji uonyeshe maisha bora kuliko mtu mwingine, kwa sababu yule anakuangalia kwenye TV. Lakini kwangu mimi hiyo siipi sana nafasi, napenda kuishi maisha yangu ya uhalisia. Hata kama leo hivi mimi nimekuja uwanjani na sijakuja na gari yangu, nimemwambia tu Binti Nyeye njoo nifuate. Kwa hiyo naishi pia maisha yangu wakati mwingine, sio lazima kila siku uishi kwenye attention. Pia tusisahau husda ipo. Kwa hiyo wakati mwingine sio nzuri pia. Ni bora mtu akudharau kuliko akuogope, ili siku akikujua ukweli kwenye maisha yako, akiyajua kweli ya maisha yako, akuheshimu milele, kuliko yule ambaye unayemfanya akuogope, siku akiyajua maisha yako ya ukweli kwamba ni ya kawaida, atakudharau milele.